Kwamba umekutwa huwajibiki, ile harufu peke yake ya kutokuwajibika, lakini pia ukadhani unaweza ukatumia majengo haya kujitajirisha kwa njia isiyo halali kwa kukosa uadilifu. Na neno uadilifu linajumuisha pia na yule mdudu mbaya anayeitwa rushwa. Ndugu yangu, kama una mawazo hayo, kuanzia sasa umwandikie bosi wako barua ya kuomba kuachia ngazi, kwani kwa namna yoyote ile hutavumiliwa hata kwa bahati mbaya, hutavumiliwa. Ninaomba sana tafadhali, uadilifu ndio tiba pekee ya utumishi wenye weledi usio na mashaka, na mahakama inataka uadilifu usio na mashaka kwa namna yoyote na kwa njia yoyote. Uwe mwadilifu, the sky is the limit. Utapanda ngazi mbalimbali, watakuona kwa sababu ya utendaji wako wa kazi, sio kwa sababu ya maneno mengi na kutokuwa na uadilifu. Badala yake, ukiwa mwadilifu na mwenye weledi, una uhakika wa kwamba the sky is the limit. Nitoe rai kuwa baada ya mafunzo haya, katekelezeni kazi zenu kwa uadilifu usio na mashaka, kwa umahiri mkubwa. Kinyume cha hapo, mafunzo haya yatakuwa yamekosa maana, yameigharimu mahakama, lakini yatakuwa hayana maana, na hakuna ambaye anaweza kavumilia kugharamia mafunzo au kitu ambacho hakina maana. Wewe ndo utakayekuwa huna maana. Judiciary itaendelea kuwa ya maana na wewe utatupisha. Siwatishi, lakini huo ndio ukweli, na mtu anayekwambia ukweli ni rafiki kuliko anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Itakula kwako. Please take care na attend this training from the beginning to the end. It is for your benefit, is for your future, is for your life in the judiciary. Nadhani inatosha hiyo. Kwa wale ambao hawajanielewa, mafunzo haya ni yenu ninyi kwa hatima ya maisha yenu katika utumishi wa mahakama. Nitoe